Kupitia taarifa ambayo imetolewa na Simba Sports Club kuhusiana na Dejan Djordjevic ni kwamba uongozi wa klabu hiyo utaweza kumchukulia hatua stahiki juu ya mchezaji huyu kufuatia kuvunja mkataba bila kufuata taratibu maalumu. Na taarifa hii iliweza kutolewa na Barbara Gonzalez ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mchambuzi Oscar Oscar ameweza kudokeza utani kidogo kuhusiana na hili, kuhusiana na CEO. Anasema CEO kapata kacheo pori tu pale CAF, mmeanza kuwatisha wachezaji wazungu. Hii ni baada ya Barbara Gonzalez, tunafahamu amepata uongozi pale katika shirikisho la soka la Tanzania, I mean la CAF, yes, shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambapo yuko kwenye moja ya kamati pale CAF na ni kaimu wa rais wa kamati hiyo ambayo ameteuliwa na shirikisho hilo la soka la barani Afrika CAF, na Oscar akaweza kutia neno kuhusiana na hilo. Hili limetokana baada ya siku ya jana Dejan Djordjevic kuweza kutangaza rasmi kwamba makubaliano yamevunjika, kwa hivyo mkataba wake na Simba Sports Club umebe terminated ama umevunjwa rasmi. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram aliweza kulithibitisha hilo Dejan Djordjevic mzungu.